Matumaini yangu hujambo na umzima afya mtazamaji popote pale unapotufuatilia ulimwenguni. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena, tupo katika maeneo ya Mtoni Kidatu, maeneo ya Garagara, na watu wengi wanafahamu njia hii kutokea maeneo ya Mtoni Kidatu mpaka kuelekea Mkapa Road. Basi njia hii inatumika njia moja. Sababu ya kutumika kwa njia hiyo ni ubovu ama miundombinu kutokuwa imara, na hasa wananchi wa maeneo haya ya Garagara wanalalamikia na kuiomba serikali wawatengenezee daraja katika eneo hili, kwa sababu maji yanayotoka upande wa mashariki kuelekea upande wa magharibi yamezidi, na mabomba ambayo yanapitisha maji kwa huko chini yapo matatu, mawili ndio ambayo yanatumika, lakini moja limeshaziba. Waziri wa Usafirishaji na Uchukuzi Mheshimiwa Rahma Kasim Ali amefika katika eneo hili na kuzungumza na wananchi, lakini pia na wakandarasi pamoja na wakala wa barabara kwa ajili ya kutatua eneo na kusikiliza kero za wananchi wa maeneo haya. Twende kusikiliza malalamiko ya wananchi, lakini pia Mheshimiwa Waziri anawaambia kitu gani.
Sasa naeleza kuhusiana na huu mto Pepo. Huu mto Pepo sisi tunaathirika kwa sababu nyingi tu. Sababu nyingine ndogo ndogo, kuna watu wamezingia pembeni. Yale maji yanapopita baada ya kutawanyika yamefanya njia moja. Na ingekuwa jambo zuri sana tukatoka na viongozi tukautembelea huu mto ulivyo. Kwa hapa tu tutakuwa tunadanganyana tu, lakini solution tupate daraja hapa. Solution. Lakini kuna mambo madogo madogo mengi huku mitaani, na mimi nishakwenda kuripoti kwa mkuu wa wilaya hata mara 6, lakini watu wanapita na vibakuli vyao vya urojo kule, unatueleza nini we? Unatueleza nini? Nishakwenda zaidi ya mara 6 kulalamika. Kuna jamaa kazingia hasa pale maji. Sasa hapo mimi pangu mimi pana daraja pangu mimi, na daraja hilo limewekwa na mbunge, lakini kinyamvu watoto wa skuli tunawabeba sisi pale, tunawavusha. Ingekuwa vizuri nyie msisimame hapa, mpange siku mje nikuonesheni mto. Mimi ndo nujua mto kuliko watu wote huko.
Mimi naitwa Hafsa Saba Hassan, nakaa Mtoni Kidatu au Mto Pepo. Nashukuru sana kufika waheshimiwa wote kwa kilio chetu tulia kwa wiki mbili za mvua. Tunakwenda ngazi za juu, tunarudi hapa. Na kilio chetu naona kama wote washasikia, na kama hakijasikilikana wasingekuja waheshimiwa. Lakini baada ya waheshimiwa washakuja, basi kilio chetu kishafika, na sisi naona Mwenyezi Mungu pamoja na wao tuko kwenye imara kabisa, na kilio chetu naona kitamaliza na kishamaliza. Na naomba mheshimiwa kazungumzia mazuri sana, mheshimiwa kazungumzia mazuri sana, na mheshimiwa Sheha kazungumza mazuri sana. Sisi hapa yani ndio yote aliyozungumza ndio hayo hayo tulikuwa tunakwenda mbio. Tunataka sisi hapa tuwe kama wenzetu, vilio wenzetu wamenyamaza, Kibonde Mzungu, Sebleni, wapi. Sisi kwa nini kile chetu kilikuwa hakifiki? Lakini naona kishafika na kitanyamazika na kishanyamazika.
Mheshimiwa Waziri na uongozi wako kukutana nao na kushukuru sana kuja Mtoni Kidatu kuja kusikiza kilio cha wananchi. Kwa kweli tulikuwa hatulali, na hayo alisema mwakilishi kwamba alikuwa watu kutolewa kijiko, basi ilikuwa tayari wafukuze watu na vijiko vyao watoke waende zao, lakini vilio vyao vimesikika. Nashukuru alikuja Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Marini, alikuja hapa kuja kuwatuliza, na sisi pia tumezungumza nao wananchi, lakini ilikuwa hatusikii. Wanasema kwamba wao wanataka daraja tu, migomba hawang'oi mpaka wapate daraja. Lakini nashukuru hii leo wamefahamu nini kimeelezwa hapa, na tutakuwa nao pamoja na wao, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila mnavyokaa kufanya juhudi, mharakishe mbie wananchi wa Mtoni Kidatu huko kileo chao daraja, nao wapate usingizi.
Mheshimiwa Waziri, hii ni wiki ya tatu tangu hii hali ianze kuanza kuwa covered. Na huko kunapokuwa covered ni sehemu ambapo maji yanatokezea. Bado kuna sehemu ambapo maji yanaingilia. Sasa hapa umekuja leo, lakini ukija wakati wa msimu wa mvua au baada ya siku mbili mvua hapa tuna takriban nyumba 400 zote zinahama na watu wote hawa wanaathirika. Lakini wanaathirika kwa sababu maji yanayoingia kwenye drainage hii ya mto ni mengi, lakini matobo ya kupokelea maji ni madogo. Kwa maana hiyo daraja sasa imezidiwa. Tunachokiomba katika wizara yako na katika serikali, ili kuweza kupata usalama kwa wananchi hawa, Hapa takriban miaka mitatu mfululizo, kila msimu wa mvua tunapoteza uhai wa baadhi ya maisha ya watu katika eneo hili. Ni jambo ambalo ni kilio cha muda mrefu, wananchi wameendelea kulia, na bahati nzuri naibu katibu mkuu ametueleza wenzetu wataalamu kwamba mwaka 2019-20 kamisheni ya maafa ilifanya mapendekezo baada ya kutembelea hili eneo na kuona hali halisi na kuona mahitaji ya daraja hapa yanavyohitajika. Ni kweli kwa sasa tunaiomba sana serikali kwa niaba ya wananchi hawa tuongeze nguvu na jitihada ya kuweza kupata hii daraja katika eneo hili. Daraja litakalokuwa kubwa na kuweza kupitisha maji kwa wingi itakuwa mkombozi kwa hawa watu wa maeneo haya ya karibu. Na huu mto angalau utakapokuja, kwa sababu daraja lazima itengenezewe kingo madhubuti kwa ajili ya kuteka yale maji ya kuielekeza katika mdomo wake. Sasa hivi anatawanyika, inapelekea maji mengine kupita juu, kupita chini.
Mheshimiwa Waziri, tumeitikia wito wako uliotaka tukutane katika eneo la daraja bovu, kwenye eneo la daraja ambalo limepata athari ya kumong'onyoka kutokana na mvua hizi za vuli zinazoendelea. Na wito huo umetokana na kilio cha wananchi wanaoishi katika eneo hili la daraja bovu pamoja na maeneo jirani ya eneo hili. Mheshimiwa Waziri, kwamba baada daraja hili au eneo hili kupata athari za mvua kwa kumong'onyoka, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imechukua hatua za dharura za kuweza kufanya matengenezo ya kuihami barabara hii ili isiweze kukatika. Kwa hiyo kazi zinazoendelea hivi sasa hivi ni kazi za kuhami, kazi za dharura za kuhami barabara hii iweze kupitika muda wote, isiweze kukatika na ikasababisha kukata mawasiliano. Tunaelewa kuwa wananchi wana kilio chao cha kutaka kujengiwa daraja katika barabara hii kutokana na mvua zinazonyesha zilizowahi kunyesha hapo nyuma, especially mwaka jana zilivyonyesha, ziliweza kusababisha maafa kwa kusababisha baadhi ya nyumba kuingiwa na maji, na pia tunafahamu kwamba kulitokezea upotevu wa maisha wa wananchi. Hatua iliyochukuliwa wizara baada ya kutokea maharibiko haya ni kwamba imeamua kufanya utafiti na kufanya design kwa ajili ya kutengeneza au kujenga daraja jipya, ambapo baada ya kumalizika hiyo design tutaangalia namna gani ya kuweza kutekeleza au kujenga daraja hilo. Katika mpango wetu ilikuwa halipo swala hili. Sisi tumepokea ripoti ya kamisheni ya maafa hivi karibuni. Katika ripoti hiyo imeainisha maeneo mbalimbali ambayo katika utafiti wao au katika ripoti yao yameonyesha kwamba maeneo haya yameathirika na mvua na yanahitajiwa kufanyiwa matengenezo, mojawapo ikiwa ni eneo hili, na sisi tunalifanyia kazi. Ndio kama nilivyoeleza, tumewataka wataalamu watengeneze michoro pamoja na kufanya estimate za kuweza kujua itagharimu kiasi gani. Baada hapo tuweze kutafuta fedha kwa ajili ya matengenezo.
Haraka, kwa sababu kila kitu tukisema haraka sio kama leo na kesho. Tutailihimiza kulingana na mahitaji, kwa sababu kama alivyosema mtaalamu kwamba daraja sio kama leo na kesho ndio litakuwa. Kwa hivyo hiyo michoro tutaifanyia haraka tu, ichoro michoro, na hizo fedha tutazitafuta kwa kunakohusika katika mfuko wa barabara ili tuami hii hali iliyokuwepo hapa. Ushauri wangu mimi, wananchi wawe na subra, kwa sababu serikali inajua kama kuna matatizo haya. Wawe na subra, wasubiri, tutalifanyia kazi hilo jambo.
Ni maeneo ya Mto Bomba ambapo kadiri ya siku zinapokwenda, mvua ikizidi kidogo tu, basi maeneo haya yanakuwa ni hatari. Wananchi wamepeleka kilio chao serikalini na kuiomba serikali wawatengenezee daraja ili mazingira haya yawe salama. Na hili ni bomba ambalo wanaita caravan. Haya ndio ambayo yanapitisha maji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini bado hayajafua dafu. Maji yakizidi, uhai wa mtu unapotea, wananchi wanahama. Kilio kikubwa cha wananchi ni kutengenezewa daraja maeneo haya ili iendelee hali kama kawaida ya maisha yao. Nikiripoti kutoka maeneo ya Mtoni Kidatu, Garagara, mimi ni Yasir Mkubwa El Bahsan, Zinjibar TV.